Ya Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Nipende kukwambia tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali zote zinazotrend mitandaoni. Ya na kama tunavyoelewa ni miaka 10 ya msanii mkubwa hapa Bongo na mwongelea Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amefikisha miaka 10 kwenye industry au kwenye game ya Bongo Flava toka alivyoanza kuimba 2010. Ni kitu ambacho watu wengi wamekipokea vizuri na watu wengi wameenjoy sana wakiwa ndani ya treni. Tumeona mwanadada Amber Lulu anavokata mauno ndani ya treni, watu walivyojiachia. Freestyle season ya Young Lunya mle ndani inapigwa, watu wanaenjoy vigodoro, vibao kata, yani mdako, yani mambo ni mengi sana kwenye treni yanayofanyika huko, performance zikiwa nyingi. Tumeona Diwani Baba Levo mle ndani, tumeona wanyama wengi wakali wakiwemo akina Romy Jons, Sallam SK, mwanadada Tanasha Donna, Diamond Platnumz yeye mwenyewe. Tumekuja kuona wakina Jacqueline Wolper, Irene Uwoya wamegongana mle ndani, Aunty Ezekiel. Kwa hiyo ni show ya kibabe sana. Tunakuja kuangalia ambayo ni tarehe 31 ambayo itakuwa inagongana na mwaka mpya. Tumekuja kuangalia msanii Harmonize naye atakuwa na show yake pale mjini Tandahimba, anaongelea Mtwara Majaliwa Stadium. Ya maswali mengi ni kwa Diamond Platnumz, kwa nini hajamchukua Hawa Ndarejea? Tumekuja kuona mitandaoni watu wengi wameongea kwa nini Diamond Platnumz hajamleta Hawa Ndarejea kwenye treni, na ni kwa nini Diamond Platnumz anafanya kitu kama hicho. Watu wengi wameonekana kuto kuvutiwa kwa Diamond Platnumz kutomuita Hawa Ndarejea, na akati ukija kuangalia Hawa Ndarejea ni mwanadada ambaye amemfanya Diamond Platnumz ajulikane, kwa sababu kwenye nyimbo ya Ntarejea mwanadada Hawa ndo aliyeleta vikorombwezo, aliyefanya ngoma iwe nzuri na ngoma iwe inaonekana ina mashauri fulani ya Kinyamwezi. Na tumekuja kucheki watu wengine wakiwa wana discuss kwamba kwa nini msanii Diamond Platnumz hajambeba mwanadada Wema Sepetu, na tumekuja kuangalia Wema Sepetu ana mchango mkubwa sana kwa msanii Chibu Dangote Diamond Platnumz. Tumekuja kucheki mchango wake mkubwa sana pale Diamond Platnumz ambapo alikuwa hajui Kiingereza mpaka amekuja kuweza Kiingereza, sio kitoto na sio mchezo. Kwa hiyo Diamond Platnumz awakumbuke wasanii ambao amewaacha na kuwapa respect.